Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Bismillahi rahmani rahim.
Dakika 5 azungumze jambo.
Imamu ameniambia niseme kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi. Watukufu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa ni Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad, twamswalia na kumtaja Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad. Leo tizama masikitiko yaliyokuwa ni makubwa sana kwa sisi wanadamu. Nikisema ni Uislamu, msiba ume wakusanya Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu, wakina baba na wakina mama na watoto wako hapa, vijana na wazee wako hapa, masheke mbalimbali wakushatangulia kusema, lakini hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tuibebe siku ya leo, anasema yanatosha mauti kuwa ni mawaidha. Yani pale mnapokuwa msibani, imma baba amekufa au mama amekufa, mzee amekufa au mtoto amekufa, basi inatosha wewe unayekwenda msibani kwenda kuchukua ibra na mafunzo kwamba huyu ameondoka na mimi Allah amenibakiza, nina nini ambacho Allah subhana wa subhana nimemfanzia Allah mpaka Allah akaniacha. Lakini leo tizama masikitiko ambayo tumekuwa nayo sisi viumbe wanadamu. Wakati naingia pale kuna vijana, hapa kulia kwangu kuna wazee, kushoto kuna wakina mama. Lakini hebu tutizame, tuko kweli msibani? Mtu anajadili, anadiskasi habari za Yanga na Simba msibani. Leo tizama, zamani ilikuwa wazee wetu wanapokusanyika katika vikao kama hivi, zikifanzika tawasuri mbalimbali, zikiimbwa anashidi mbalimbali, vikifanyika visomo mbalimbali. Tena ilikuwa mbali zaidi, wakishaliona jeneza limetolewa nje, hakuna mtu yoyote yule anayeweza kuzungumza maneno ya dunia. Leo sisi dunia imetushika, yafikia pahala maiti iwepo isiwepo, tumezika, tumekula ubwabwa, tumeondoka. Mpaka kuna baadhi ya wengine wanakeleka hizi nasaha ambazo masheke wanasema kabla ya kwenda kuzika, na pale baada ya kuzika masheke wanasimama kusema. Watukufu wa Islam, katika imani ya Kiislamu, wakina baba na wakina mama, tuelewe kwamba sisi kuna maisha baada ya maisha haya. Tufahamu ya kwamba there is another life after this life. Kuna maisha baada ya maisha haya. Wangapi waliamka wazima, lakini leo hii wamewekwa katika majeneza, wengine ndio tayari wanawekwa mwana wa ndani. Sote tutakufa, kila nafsi itaonja mauti. Watoto watakufa, sisi wakina baba tutakufa, na wakina mama tutakufa. Na tushafiwa sana, tushazika sana. Kuja kwetu kuzika tunajifunza nini? Ndio maana nafikia pahala mtu analala kama shika wangu pale amelala ameegamia, kiuno kinauma, mgongo unauma, na jezi yake ya Yanga. Yule pale anachezea simu kiswaswadu hata 10,000 akifiki. Hebu watu wako bize. Ifikia pahala basi, simkusudi mtu lakini ikawa ni wewe ni wewe. Swallu ala nabi.
Ifikie pahala basi tushtuke baba zangu, kuondokewa kwetu tuumie sasa. Tuone kwamba huyu mama yetu tulikuwa naye, tulimpenda, lakini Allah akampenda zaidi. Leo kimekuwa kituko mpaka tukenda makabrini, mtu anadiscuss habari za Yanga na Simba. Yani kufiwa katika mitaa zamani ilikuwa wakifiwa watu wanaogopa mpaka kupika. Leo yako makabila mpaka makabila ya Arabu, ukienda Omani Maskati, mtu akifa pale basi hawaruhusiwi kupika, ila chakula kinatoka jirani kinaletwa pale. Lakini si ajabu tutamaliza kuzika utasikia vigoma vyapigwa humu, mtu ana mtoto wake anamcheza. Niyafunge maneno yangu kwa sababu hapa kuna mashehe wakubwa, natetemeka na mimi si fasaha wa kusema wala sio katika mashehe wale. Mi huwa na majukwaa yangu ya kusema. Namwona shekhe wangu Sheikh Abdul Majid yupo pale, mashehe mbalimbali wakata wako hapa, natafuta pala pa kusema nami nionekane kwamba nimesema. Tatizo sio kufa, almauti haq tatafarraqu min alasbabi, kufa ni haki, ila tunotofautiana kwa sababu yule amekufa kwa kichwa, yule amekufa kwa ajali. Ndio maana Allah akatusemeza ndani ya Qur'ani, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsan. Sote lazima tufe. Mungu anayemuua Mkristo ndo Mungu anayemuua Muislamu. Tatizo sio kufa, tunakufaje? Tatizo sio kufa, tunakufaje? Wazee wangu, wakina baba, wakina mama, vijana wenzangu, kijana mwenzenu, nasema nimekuwakilisheni, tunakufaje? Na baada ya kufa unakusudiwa utasemwa kwa lipi? Umefanya kheri ya aina gani mpaka watu wakuseme kwa uzuri? Umefanya mangapi mpaka watu wakusema kwa mazuri? Pesa yako, utajiri wako, mali yako, rasilimali zako, nguvu zako alizokujalia Allah, watu wakuseme kwazo, umezifanyia nini? Ndugu zangu, mauti yapo, safari ya kurejea kwa Allah subhanahu wa subhana ipo. Nini cha kufanya? Safari ya kurejea kwa Allah inahitaji maandalizi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamwambia Abu Zarri, jadidi safinata fa innal bahra hamiku. Abu Zarri, litengeneze vyema jahazi lako, hakika ya bahari na kina kirefu. Wale wasioswali waanze kuswali. Wale wanga wachawi popote mlipo, najua hapa hakuna wachawi, na mimi ninayesema hapa ndiyo mume wa wachawi wote. Wanga popote mlipo, wanga mnaowaroga watu, wachawi usiku unageuka kuwa paka pilau pilau, watu hawalali, mnaroga mpaka shughuli, mnakwenda kufukua mpaka maiti. Wanga popote mlipo, na mtau kama kuna mwanga, Mungu ajalie baada ya msiba kumstiri mama yetu, isimalizike wiki tuwazike wachawi wote. Baba yetu, baba yetu, Allah ajalie wachawi wote, kama kuna mtau kuna mchawi tumziki. We mzee, bwana useme amin. Basi kuna mzee mmoja akanyamaza, na ndivyo alivyokuwa mauti. Shekhe wakata ya Buza, mauti anatisha shekhe. Unajua hata ukiwa unasema sema habari za kufa, kuna baadhi ya watu wanasema ukisema habari za kufa zinakupata. Na katika watu wanaogopa kufa, mi wallahi namba moja. Hapa nilipo namuomba Allah malakal mauti kama anatelemka kuja kuchukua roho, anzie huko kwa wazee, huko swafa, kwa vijana baadaye. Sikieni amin. Kufa kunatisha shekhe. Ndio maana kuna bwana mmoja alilala, katika kulala akaenda katika nyumba ya ibada, akamwambia mimi nimeijiwa na Yesu, ameniambia mtu mmoja afya akaishi na yeye katika uzima wa milele. Basi ile nafasi kila mmoja akawa yuaitaka, akasema hapana, hapa hapana, nitapuliza unyoyo wangu wa kuku, utakayemdondokea ndo huyo huyo anakufa na kwenda kuishi na Yesu katika uzima wa milele. Subutu. Basi yule unyoyo akaupuliza, alipopuliza huyo anapuliza huyo. Basi kuna mzee mmoja alikuwa amekaa karibu na dirisha, alipopuliziwa akaupuliza nje. Usichezee kufa. Kufa kunatisha. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa ni mwema. Tatizo sio kufa, unakufaje?
Wale msioswali, na kama uswali moja kwa moja motoni. Nami leo nagawa moto. Swalu ala nabi. Maana siku hizi kuna masheke wanagawa moto na pepo, kama ile pepo ya ile ya Dula Makabila, pita huko. Wasioswali jamani, waswali. Hata kama wewe ni mwanga mzinifu, swali. Wama khalaqtu jinni wal ins illa liyabudu. Mwenyezi Mungu lengo la kuumbwa na damu na majini tumwabudu. Vijana wenzangu watuswali, bodaboda hamswali, viongozi mliokuwa na cheo, we mjumbe wa nyumba tano una ubize gani mpaka ushinde kuswali? Wenyekiti wa serikali za mitaa kutopo katika ofisi yako hutaki kuswali, una nini? Madalali mpo hapa mtaki kuswali. Kingo ni dalali wa viwanja lakini anaswali. Kwa wale wasioswali jamani, tuanzeni kuswali. Huwezi kana kwamba wewe sasa ukawa mwema moja kwa moja, hapana. Dunia ilipofika ndo mwisho ndugu zangu. Hakuna dalili yoyote ya kiyama aliyoisema Bwana Mtume Muhammad sallama, aliyoisema, aliyoitabiri kwamba zitafikia zama zitadhihirika dalili za kiyama. Dalili zote za kiyama zishakuwa wazi zote, bado tu kiyama kusimama. Sallama Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema itafikia pahala watu watapenda sana dunia, wataisahau akhira. Ndo kama leo tunakuja misibani tunadiskasi sana. Tukisema tuswalie maiti, sidhani kama sote tutaswalia, kila mmoja ana dharura hapa. Wataonekana wenye kuswalia jeneza ni watu wachache, wazee, kwa sababu na nyie mnakaribia kufa, wazee mnakaribia kufa. Tena huenda hata jioni msifike. Basi mzee mmoja amenitizama anasema, Sheikh, unaenda wapi? Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Na vijana kule wananiunga mkono, anasema Sheikh, umo umo wazee hao. Lakini Allah innahum yaqidu qaida wa aqidu. Allah ni bingwa kupindua hila, anaweza kukambakiza mzee wa miaka 70 akaja kukipeleka kitoto kilichozaliwa leo. Ndio maana nikasoma aya hii, Allah anatuletea mauti, mitihani, atupime nani atakayeacha uzinifu, nani atakayeacha kuroga, ajali mbalimbali twaziona. Mimi wakati nakuja pale Kokoto, hapa Kokoto imepatikana ajali, boda boda watatu walikuwa wamepakizana hapa, kama kuna mtu amepita njia hii sasa hivi. Sasa hivi tunatoka, mimi natoka Vikindu kwangu nakuja hapa hapa sasa hivi tunakuja msibani. Kuna boda boda watatu wamepakizana, wameshindwa kupandisha kile kilima, basi boda boda imerudi chini pale, mmoja wao kapasuka pale kichwa pale pale katikati, ubongo uko nje. Sasa mauti tunatembea nayo jeuli mpaka tunashindwa kumwabudu Allah. Leo mali zinatufitinisha, wapo ndugu wa muongeleshani, hamsalimiani. Ikiwa tunakuja katika misiba, tunaswalia maiti, tunasoma khitma, tunaondoka, tunakula ubwabwa, halafu hatuambizani maneno haya, itakuwa ni mtihani, tutakuja kuwa masuuli kwa Allah subhanahu wa subhana. Na si ambao tunapata dhamani ya kuweza kusema, si kana kwamba ni masheke sana, hapana. Wako masheke mlioketi hapa mpo beta zaidi yangu mimi, fasaha wa kusema zaidi yangu mimi, lakini kile kichache ambacho Allah amenijalia kuweza kukifikisha lazima nikifikishe. Tunapokuja kuzika main point, na nakusudia kusema tubadirikeni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Si nafika msibani sheke, unalala unajiegesha tu hivi na tumbo lako hivi, ushapiga zako chai yako hivi, umelala nini sheke? Angelikuwa mama yako mzazi huyu ungeliyafanya haya? Angelikuwa baba yako mzazi ungecheza na kiswaswadu chako hicho? Watu wana iPhone ziko mifukoni, wakina sheke wa Abuza wanazo, wameweka mfukoni. Wewe unajitia una chat chat uko busy nini shekhe? Angelikuwa mama yako baba yako ndo amekufa, ungelikaa kule kichochoroni? Ilibidi tukusanyike hapa, tunajadili habari za maiti wetu, tunafanya tawasuli mbalimbali, lakini vijana wako kule. Kama tadinu tudani, baba yako atakapokufa na wewe vijana wakija msibani watakaa pembeni. Kama ulikuwa na desturi kujikurubisha katika misiba kama hivi, swafa awali unaonekana, ubebaji wa jeneza unaonekana, jikoni kwa kina mama unaonekana, kuwatengea watu kuwanawisha maji unaonekana, basi utafanyiwa. Lakini unakuja msibani unavaa jezi lako la Yanga, jezi lako la Simba, Mobeti, unajileta kitambi mbele, ukifika unaweka mikono yako huku, unapiga kishoka, uonekani. Wallahi utakuwa masuuli kwa Allah subhanahu wa subhana. Kwa haya machache niliyoyasema, nadhani nimeeleweka. Kama kuna pahala nimewakosea, Basi mtaniwa radhi kwa sababu sio katika jukwaa langu la kusema. Mimi nina mahala pangu maalum special kabisa kusema. Hata hapa nilipopewa kipaza sauti hiki nilikuwa ninatetemeka tetemeka, nikasema ya Rabbi, nakwenda kusema mbele ya masheke wa kata wako pale, wazee wangu wako pale, maustadhi wako pale, wanafunzi wenzangu wako pale, nitasemaje? Lakini alhamdulillah nimeweza kusema nami nimefikisha kwa baraka ya maneno haya niliyoyasema na kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallama, zikamwendee baba yetu na sote tuliokuja hapa inshallah. Kabla ya kuendelea na kurejesha kipaza sauti huku, tufanze ikhlas tatu ziwe ni sadaqatun jaria kwa mzee wetu huyu biidhnillah. Hata Bwana Kingo aliponiambia kwamba baba mkwe wake katangulia, nikasema nitafanya himma niweze kufika na mimi inshallah, na ahidi hapa inshallah, Allah akinijalia nitamtengenezea kitu ambacho kitakuwa ni sadaqatun jaria, ima kuyapeleka matofali msikitini au kupeleka simenti msikitini inshallah, ili naliahidi insha Allahu nitalifanya kwa ajili ya baba yetu huyu. Allah asiangalie madhaifu yake, kwa sababu yeye ni Ghafurur Rahim. Allah atamfanzia sali biidhnillah subhanahu wa subhana. Nifanze ikhlas tatu inshallah kwa baraka na kaburi alionijalia Allah subhanahu subhana kuweza kuja hapa, ikawa ni sala ya kumfikia mzee wetu. Na wale pia wasioswali, hizi ikhlasu ziwe ni sababu ya wao kuwalainisha waweze kuingia misikitini. Lakini ikhlasu hizi tutakapozisoma, Allah ajalie iwe ni sababu ya wachai wote kufa wasimalize mwezi huu wa 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
في الأنبياء والمرسلين. اللهم يا رب أوصل الثواب ما قرأناه من القرآن الكريم إلى من قصدناه. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم لقنه حجته. اللهم اغفر له وارحمه بقدرتك وعزتك يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام. اللهم إن كان محسن زد في حسناته، وإن كان مسيء فتجاوز عنه، ولقه برحمتك رضاك حتى تبعثه إلى جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Walhamdulillah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.